Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, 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 amen.
Ndiyo, ninamshukuru Mungu sana kwa kibali kama na hichi ambacho amenipatia siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji ambaye ameona ni vyema na mimi nisimame mbele zenu na kualisha neno. Hakika sio rahisi, lakini kwa neema ya Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila kuchelewa, siku ya leo nitaenda kuhubiri kuhusu kujitenga na wasio haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitenga na wasio haki. Mtu ambaye bado hajaokoka, kuna maisha ya dhambi ambayo alikuwa anayaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu bado hajaokoka, kuna maisha ambayo alikuwa anayaishi bado hajaokoka. Lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yote yakapita yanaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa iko mzinifu, alikuwa iko anafanya mambo yasiyompendeza Yesu Kristo. Lakini baada alipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yote akabadilika. Mungu akamubadilisha na kuanza kumwambia, mwanangu, sasa baada ya wewe kubadilika na kuanza kufanya kuwa kiumbe kipya, ninahitaji uenende hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ile ya 6 na mstari wa 14 hadi 18. Aliye tayari anaweza akasoma. Wakorinto wa pili sura ile ya 6
Tunasoma katika jina la Yesu. Kitabu ni cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 na 18. 14 mpaka 18.
14 hadi 18.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Kichwa kinasema msifungiwe nira na wasioamini. 14 Biblia inasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? 15 inasema tena pana ulinganifu gani kati ya Kristu na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? 16 Biblia inasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 17 neno la Mungu linasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. 18 neno la Mungu linasema nitakuwa baba wenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Kama jinsi nilivyosema hapo awali, mtu ambaye bado hajaokoka, maisha alikuwa anayaishi maisha ya dhambi. Alikuwa yuko huru kutenda kila kitu ambacho shetani anamuongoza. Maana yake maisha yake ilikuwa inaenenda kama jinsi mwili wake unavyomuongoza. Akitaka kwenda katika mambo ya uzinifu iko radhi, kwa sababu bado hajaona ushuhuda wa Yesu Kristo. Akitaka kujiingiza kwa makundi yasiyofaa alikuwa iko radhi kwenda, wala hakuna kitu ambacho kiliweza kumshutumu, kwa sababu hayo ndiyo yalikuwa maisha yake. Lakini baada alipopokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuamua na kusema ya kwamba hapana, acha mimi nimwangalie Yesu, acha mimi niache maisha ya dhambi, acha mimi nimtazamie Yesu Kristo, acha hizi dhambi ambazo ninazozitenda, acha niziache nimfuate Yesu Kristo. Na hapo ndipo ambapo mtu anabadilika, na pale ambapo mtu anapobadilika ndipo unaona Yesu anaanza kumshukia ambaye ni Roho Mtakatifu, anaanza kusema ndani mwake.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Anaanza kusema ndani mwake, mwanangu, sasa umekwisha kunipokea mimi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ulikuwa mzinifu, wacha uzinifu. Ulikuwa msema uongo, wacha kusema uongo. Ulikuwa kwenye makundi yasiyofaa, ni lazima utoke kwenye hayo makundi, maana yake ufanye yale ambayo mimi Mungu Kuambia.
Amen.
Yaani kama gisi kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17 inasema eti ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hapo ndipo unapita unaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Manake ile uasilia wa zamani unapita unaanza isha, unakuwa kiumbe kipya. Na ndio maana mahali ambapo mchungaji alisema kwa wakati Mkristo anapookoka kuna wengi ambao sasa wanakuwa wanajishirikisha na mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Wamekwisha kuokoka ndio, wamekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini yale ambao wanaojiingiza hemo, niseme yale ambao wanakuwa wanayafanya ni mambo ambayo yasiyompendeza Yesu Kristo. Na ndio maneno ambayo tumesoma hapa, eti kuna upatano gani kati ya giza na nuru? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ulikuwa mzinifu, wakati umeokoka unaenda kufanya nini tena katika kutenda uzinifu? Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana nilisema siku ya leo nitakwenda kuzingatia sana kuhubiri kuhusu kujitenga na wasio haki. Mtu ambaye unaokoka ni lazima ujitenge na wasio haki. Kwenye makundi ya watu ambao wanasengenyana, unaenda kufanya yako nini wewe kama Mkristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wewe Mkristo ukishasimama na mpagani akishasimama hakuna utofauti. Kwa sababu hakuna utofauti kwa vitu ambavyo unavifanya na vitu ambavyo mpagani anavifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti kujitenga na wasio haki. Wewe ambaye umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukae kwa Yesu, uikae kwa Yesu akufundishe jinsi anahitaji wewe uenende kwenye makundi ya watu ambao wasiofaa. Sio lazima mpaka ukae kule tena, kwa sababu Mungu anasema kwamba hakuna upatano kati ya nuru na giza. Umekwisha kuwa nuru tayari. Lazima ukiingia katika nuru mpaka watu wote watetemeke. Wakiingia katika nuru mpaka watu waseme ya kwamba mtumishi wa Mungu anafika. Lakini siku ya leo wewe mwimbaji, sio mwimbaji, sio mhudumu ndani ya kanisa, akishaingia sehemu wanapita wanaanza sema eti mwenzetu anafika. Na ni mtu wa kidunia anakuambia wewe mwimbaji eti mwenzetu anafika. Haipaswi kuwa hivyo. Wewe ukifika kwa ile kundi ya watu ambao wanaosengenya, lazima waseme mtu wa maombi anakuya, anataka kutuhubiria. Hivyo ndivyo inatakiwa ikuye. Wasiseme ya kwamba eti kuna utofauti gani, eti kuna utofauti gani kati ya nuru na, yani utofauti uko wapi wakati mtu wa giza anasimama na wakati mtu wa nuru anasimama? Lazima utofauti uwepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima utofauti uwepo. Wewe kama Mkristo ukishasimama na mpagani akishasimama, lazima paseme huyu kabisa ni mlokole na huyu ni mtu wa kidunia. Lakini kwa siku ya leo sio kwa mpagani, sio kwa Mkristo, wote wanawachanganya pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu ambacho kinamhuzunisha Yesu sana, kwa sababu anaangalia inawezekanaje mtu ambaye nimemkomboa mimi bado akingaliki anajiingiza kwenye makundi yasiyofaa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bado akingaliki anajiingiza kwenye makundi yasiyofaa. Ni lazima wewe kama vile Mkristo, ukienda pale, kama gisi maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu cha Mathayo ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Sisi ni nuru ya ulimwengu. So ukiingia kwa watu ambao wako katika giza, lazima nuru iangaze.
Amen.
Usiingie pale kusapoti maneno yao yasiyofaa, bali uingie pale na kuanza kuwaambia ndugu zangu, Yesu anawapenda. Hii maisha ambayo mnayoyaishi sio maisha ambayo mnatakiwa kuyaishi.
Amen.
Manake mkifika pale mkuwe nuru ambayo itakwenda kuangaza.
Amen.
Msiende ambatana na wewe kama Mkristo na wewe uko msengenyaji. Wewe kama Mkristo uko katika makundi ambao wanasengenya watu wengine, haipaswi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haipaswi kuwa hivyo, lazima utofauti uonekane. Lazima utofauti uonekane kama vile mwimbaji. Manake mwimbaji ambaye anasimama kwenye madhabahu akilihubiri neno la Mungu kupitia wimbo, lakini unawaona kwenye masocial media jinsi wanavyovaa. Manake hakuna utofauti, hakuna utofauti kati ya nuru na giza. Na ni kitu ambacho kinamsikitisha Mungu siku yote. Anaambia watu wangu wanaenda wapi? Watu wangu wanaenda wapi? Tunamkamata Mungu kama vile ni mtu wa mzaha.
Mazoea.
Tunakamata wokovu kama vile ni kitu cha mzaha, lakini sikiliza nikwambie, wokovu ni neema. Ukiwa na wokovu ni neema, ukishaichezea hairudiaki mara pili, na ikirudia mara pili ni neema tu. Wewe ambaye umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima uzingatie kuishi yale ambayo Mungu Kwambia, akikwambia mwanangu acha hiki, lazima uache.
Amen.
Kwenye mambo ya dunia unafanya iko nini? Kitabu cha Warumi kinatuambia ya kwamba eti ni faida gani ambayo tuliyopata katika maisha ambayo tulikuwa tunayaishi. Warumi inasema ya kwamba yale maisha ya dhambi ambayo tulikuwa tunayaishi faida yake ilikuwa ni mauti.
Amen.
Faida ya dhambi ni mauti. Sasa wewe ambaye umekwisha kupata neema ya wokovu, unarudia kule tena kwenye matope, unarudia tena kule kwenye dhambi, jua nini? Maanake unafananishwa na nguruwe, kwa sababu nguruwe ni kiumbe ambacho kinakuwa kinasafishwa tena kinarudia kwenye matope, tena kinaenda kujichafua. Utakuwa kama vile mbwa ambaye anatapika tena anakula yale yale matapishi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua nini tusikuwe kama vile Paulo. Paulo wakati alipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, akasema ya kwamba nalihesabu mambo ya dunia yote kama mavi, nalihesabu mambo ya dunia yote kama hasara.
Amen. Amen.
Kwa nini wewe usimpokee Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako kwa hali ya roho na kweli?
Hallelujah.
Usikuwe Mkristo wa jina tu. Ule ni mwimbaji. Ule ni mwimbaji. Sawa, kwa kanisa tunasimama tunapiga madensi. Yeah, lakini ukimwona ku TikTok mangwena anavala jinsi alivyo, hautaona utofauti.
Huruma, huruma.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hautaona utofauti. Yesu anasema kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya nuru na giza. Mtu ambaye yuko katika nuru hawezi akajiingiza katika mambo ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye yuko katika mambo ya nuru hawezi akaingia katika mambo ya giza. 15 iliniambia hivi eti tena pana uangalifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Bwana Yesu atusaidie sana. Eti una sehemu gani na yule ambaye asiyeamini? Wewe sikwambia kwamba eti uachane na marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii eti uchukie marafiki zako, hapana. Lakini kama vile Mkristo, Mathayo inatuambia katika kitabu cha Mathayo inatuambia sura ya 10 na mstari wa 16 inatuambia hivi eti tuwe na busara kama vile nyoka. Kama vile Mkristo ni lazima uwe na busara. Kama vile Mkristo ni lazima uwe kama vile mjanja. Ukiingia sehemu ukiona hawa ni watu ambao wasioamini, ni lazima kama utaenda kuwahubiria, kama utaenda kukaa nao, sio kusapoti yale maneno yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kusapoti yale maneno yao, lakini kama utafika pale na kuanza kuambia maneno ya Yesu Kristo, yale ambayo unayaimba, yale ambayo unayahubiri, unaenda changia na wenzako hapo sawa.
Amen.
Lakini Yesu hapendi uende pale akisha uanze kuchangia maneno yao. Yale ambayo wanayasema na unasema, wakianza kusengenya mwingine mtu na wewe unachangia kwa yale maneno. Huruma sana.
Huruma.
Mungu anakuangalia anasema huyu mtu yuko anaenda wapi?
Huruma.
Mungu yuko anakuangalia huyu mtu mbona yuko katika michezo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Huruma. Amina.
Haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo. Ni lazima mabadiliko yapate kwenda kuonekana. Ukifika sehemu, Bwana Yesu asifiwe. Sio kujitapa, mtanielewa. Sio kujitapa. Lakini mimi nikifika shuleni watu wananiangaliaga kwa utofauti sana. Kwa gesi ninakuwaka ninavaa. Hata kuna warafiki zangu wengine wanakuwa wananisema. Mimi nikifika kwa masomo kitambala changu kitokaki mkichwa.
Amen.
Mimi nikifika kwa masomo ni kanzu na ni jipe.
Ndiyo mama.
Lakini wale ambao wasioamini wananiangalia kama vile sina akili. Na hivyo ndivyo inapaswa kuwa. Lazima uonekane kuwa wa tofauti. Umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo uliyaishi maisha ya giza zamani, lakini sasa uko katika nuru. Haleluya. Hivi uko katika nuru sasa, lazima utofauti upatikane. Bakisema hakika Shatali ameokoka.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilianza kuingia mwa hii kanisa bado nikingaliki na miaka 11. Na hivi miaka imeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuwa bado sijampokea Yesu Kristo. Nilikuwa ninaishi, nilikuwa ninavaa kila kitu kinajisikia, na nilikuwa niko ninaimba ninapiga viduku. Si unakumbuka mchungaji?
Mama najua mchezaji maarufu sana.
Viduku vile nilikuwa ninapiga humu. Gisi nilikuwa ninacheza.
Chantale.
Bwana Yesu asifiwe. Nikifika pale ninacheza, lakini sikukuwa ninajua nilikuwa ninafuata nini mkanisa.
Amen, amen.
Nitawadanganya. Na hii ni ushuhuda kweli.
Amen.
Ile wakati sikuwa ninajua nilikuwa niko nacheza jua nini. Sikukuwa najua ni nani ambaye nilikuwa ninamfuata, nilikuwa katika giza. Regard kikuwa ngumu kwaya, tunaenda mkwaya, nikienda kusengenya wengine watu maafu.
Lakini wakati nilipokea wokovu nikaanza kuelewa Mungu we, kumbe nilikuwa niko nina deceive myself. Nilikuwa niko nina deceive nikizani ya kwamba niko katika njia iliyo halali, kumbe nilikuwa niko katika upotovu.
Sio.
Na ndio maana ninasemaka ni neema. Ninasemaka ni neema kwa nini? Ile wakati ningekufa ningekuwa mgeni wa nani?
Ungeenda moja kwa moja jehanamu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ama ile wakati ningekufa, je, mtasema eti mbinguni haiangalii mtoto? Huruma sana. Ukingaliki unatukana. Unaona? Watoto hao bangaliki wanatenda makosa, wakitenda makosa banaenda jehanamu moja kwa moja, kwa sababu ni maneno ya Mungu wako wanayasikiliza. Kama vile waimbaji, waumini ndani ya makanisa, mnalisikiliza neno la Mungu, lazima mabadiliko yawepo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Mabadiliko yawepo. Mtu ambaye anayeamini ana mapatano gani na yule ambaye asiyeamini?
Siamini.
Labuda uko na rafiki ambaye asiamini, sikwambie tu mchukie, lakini ukishamhubiria ukiona kama vile hapendi kubadilika, unajitenga naye.
Amen.
Mimi nilikuwa na best friend, bado sijaokoka, nilikuwa na best friend. Maneno ambayo tulikuwa tunayaongea mara mambo ya kina boyfriend, vitu kama na hizo. Lakini wakati nilipokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ule mtu nilijitenga naye na bado nikingaliki naongea naye, lakini ule ukaribu huko vile, ili asinirudishe tena kule, kwa sababu yeye ni mtu ambaye siamini.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni mtu ambaye asiamini, siwezi tena nikajishiriki kujiweka pamoja naye. Naweza nikaongea naye tunasalimiana, lakini sio eti nimfuate eti anipashie mashauri, eti niongee naye 24/4 kama vile zamani nilikuwa naongea naye 24 hours, niko naye kusimu tu, nilikuwa naongea naye best friend. Rafiki yako anaweza akakukosesha mbingu.
Mhm. Mhm.
Wewe kuingia ndani ya kanisa, wewe kushiriki mahali hapo, uko na neema.
Mhm. Mm.
Na hii neema usiichezee.
Amen.
Sikiliza maneno ya Mungu, yafuate. Mchungaji akikwambia hiki ni dhambi, acha.
Amen.
Akikwambia hiki ni hautaki kufanya hiki, usikifanye.
Amen.
Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Umekwisha kuwa nuru, kwenye mambo ya giza unafanya iko nini?
Nafuata nini?
Unafuata iko nini?
Huruma.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ni vitu ambavyo vinatia huzuni. Ni vitu ambavyo vinatia huzuni mtu kama vile ambaye ameokoka lakini bado akingaliki anapatikana kwenye makundi yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
16 ilisema eti tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Mm.
Haleluya. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Ndio nyinyi sasa.
Mm.
Nyinyi ambao mnanisikiliza sasa hivi, nyinyi ni hekalu la Mungu aliye hai.
Amen.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Lakini kama utalitii neno la Mungu. 17, kwa hiyo tokeni kati yao. Haleluya. Tokeni kati yao, tokeni kati yao. Wanani? Wale ambao wako katika mambo ya dunia. Wewe uko na akili unawajua, lakini bado tuko mgumu kwa kuelewa. Bado kingaliki tu unashirikiana pamoja nao. Unajua mashauri ambao wako wanakuambia haifai, but you still do it. Uko mgumu kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti tokeni kati yao mkatengwe nao.
Mm.
Eti mtengwe nao, asema Bwana. Sio Chantal asema. Si mimi, si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema. Eti mkatengwe nao, asema Bwana.
Mm.
Eti msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Mm. Hallelujah.
Maana yake kama tutagusa kitu kilicho kichafu, hapo ndipo tutakaribishwa na Bwana.
Mm.
Kama tutajiweka kwenye makundi yasiyofaa, hapo ndipo tutakaribishwa na Bwana. Eti nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ambapo tunapolitii neno la Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Amen. Amen.
Acha twende tusome kitabu chetu cha mwisho, kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 na mstari wa 14, 11.
Waefeso 5:11, maandiko yanasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa giza, bali myakemee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapojiweka kwenye makundi yasiyofaa Hapa ndipo ambapo kuna matatizo. Huku mchungaji anatoka kukuhubiria maneno ya Mungu, amekwisha kukuambia mwanangu, usifanye hiki na hiki, maandiko matakatifu yanakuambia uenende namna hii, lakini wewe ukienda kujiingiza kwenye hayo makundi, ukienda kujiunga na watu wasioamini, unaenda kuharibu tabia njema ambayo Mungu amekwisha kupandikiza ndani mwako.
Amen.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Karibu tabia njema. Amen, amen, amen.
Haleluya. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wewe kama Mkristo usijiweke kwenye makundi, kwa sababu sikiliza nikwambie, kwa sababu kuna ninaweza nikasema kuna kama vile laana kwa mtu ambaye anajiita kuwa ni Mkristo, anasimama kwenye madhabahu analihubiri neno la Mungu, akisha anajiweka kwenye makundi. Hapa ndipo kuna tatizo, na hapa ndipo ambapo sisi wenyewe wa Kristo tunakuwa sababu wengine wasiokoke, kwa sababu sisi hatusimami katika msimamo wa Yesu Kristo.
Jinsi tunaona jinsi tulivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale ambapo unajiweka kwenye makundi ya watu wasio haki, wataanza sema ule mwimbaji naye anaweza sema vya hivi, ule mwimbaji kabisa anaweza ongea hivi hivi.
Hadi wao kwa
Unaona? Ndio Mkristo huyo.
huruma sana.
Na hata sema ndio Mkristo, atapita naanza sema ndio Bakristo.
Ndio Bakristo wale.
Maana atapita naanza kusema Bakristo wote, na unapita unaanza litukanisha jina la Bwana.
Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, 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 amen.
Unapita naanza kulitukanisha jina la Bwana, we mtu mumoyo, kwa sababu ya kutokulisikiliza neno la Mungu, kwa sababu ya kutokutii kwako, unasababisha jina la Bwana kudharauliwa na kutukanwa, na unasababisha wengine wasimkubali Yesu Kristo kwa sababu ya yale ambayo unayatenda.
Amen. Linatukanwa. Amen, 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 amen.
Tulia ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini niko na neno juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na neno juu yako. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 na mstari wa 14 inasema hivi, eti hivyo sema, amuka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Gaza.
Haleluya.
Amen, amen.
Wewe ambaye uko katika hayo maisha, wewe ambaye uko Mkristo lakini unajiweka kwenye hayo makundi, Yesu anakuambia hivi, amuka uangaze, toka kwenye hizo njia, bado neema ikingaliki. Bwana Yesu asifiwe.
Galiki. Amen, amen.
Bado neema ikingaliki, anguka kwenye magoti, ambia Mungu akusamee.
Amen.
Mwambie Baba sikujua, mwambie Baba sikukuwa najua nilikuwa ninafanya nini, nilijichanganya. Sasa ninakurudia, ninahitaji kusimama kwenye mapenzi yako. Na Mungu ni Mungu wa rehema, atakurehemu, naye atanyosha mapito yako, naye atakuangaza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naye atakuangaza. Kubali kubadilika. Amena. Kwa sababu hizo njia ambazo uko wemo sio njia ambazo Yesu Kristo anahitaji uwemo. Njia ambazo Yesu anahitaji uwemo, ufanye mapenzi yake, ulitii neno lake, ufanye kama jinsi yeye anavyokuamuru, naye atakuangaza.
Amen. Amen. Amen.
Anakuambia kwamba amuka katika wafu, kwa maana unakufa.
Amen.
Amena. Kwa maana unatembea lakini unakufa, kwa sababu mtu yoyote ambaye anaishi maisha ya dhambi anakufa.
Uko mfu. Ni mfu. Amen mama.
Anakufa, iko hai. Manake akifa moja kwa moja ni kwenye moto ule wa milele.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo na ni Mungu ambaye anapenda watu, anasema hivi, amka, tengeneza tena njia zako, nami nitakuangaza, nami nitakupa heshima mahali ambapo hukuwa na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha kwa wakati unakuwa unaingia kwa Yesu, kuna gisi Mungu anakuwaka anakubadilisha. Kuna gisi Mungu anakuwaka anakubadilisha. Kama ulikuwa mtu ambaye unajiingiza kwenye hayo makundi, utaona Yesu Kristo anaanza kubadilisha mwonekano wako. Mungu atabadilisha mwonekano wako mpaka wataanza sema mlokole ule alikuwa hivi na hivi, lakini anakuwa mlokole.
Amen. Anakuwa leo.
Na hiyo ndiyo furaha sasa.
Amen, amen.
Na hiyo ndiyo furaha sasa, na hivyo ndivyo inatakiwa iwe. Maanake ukishasimama kwenye mapagani bako na kwenye Bakristo bako, na wewe waseme ya kwamba uko Mkristo,